Kiongozi, pastor na chief alikuwa na ombi ambayo hilo ombi alikuwa ananiambia kimoyomoyo, na nikawa sasa hilo ombi sikuweza kulisema. Karibu sana, karibu, mpigeni makofi basi, mpigeni makofi, mpigeni makofi Madam Chief and our pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Na Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niko na majina ya maridadi sana. Manake nimezaliwa katika jamii ya Uislamu, lakini nikatoka huku nikaingia huku. Nilipoingia huku nikapata jina, lakini kadri nilipoingia nikawa bado sijatosheka. Saa hii nitawaambia venye mimi naitwa Umi. Umi ni jina ya Kiislamu, naitwa Umi Salim Katana, babangu ni Muislamu, lakini nilipoolewa nikaja nikamjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipookoka nikabatizwa nikaitwa Constance. Saa hii mimi ni mchungaji Constance katika hili kanisa. Mimi hili kanisa tulikuwa tunakuja Jumapili, wakati tukishukuru mwalimu wangu huyu ambaye amesimama hapo, huwa ananicheka tu, lakini mimi huwa namwambia mwalimu, karibu kwa ibada, ananicheka, ananiambia endelea, nitakuja kesho. Lakini mimi nilikuwa sijajua ukweli uko wapi. Tulipopata huyu mchungaji Yohana, tukaanza mafundisho. Basi mafundisho mafundisho, hata tukaja tukajua, hey, hii Jumapili kwani iko vipi? Kumbe hii Jumapili ilikuwa ni ya watu wa Katoliki. Basi sisi tukasema, mwalimu, sisi tunataka kwenda mbinguni, tunataka kutoka hapa kwa Jumapili tuingie hii Jumamosi ili tuweze kumtukuza Mungu vizuri. Sasa nikawa namsumbua mwalimu kila wakati, akaniambia usinisumbue, bali kutakuja wageni, lakini hao wageni wakifika, basi madam uhakikishe uko hapo. Nilikuwa niko mbali sana, lakini nilipopata simu wageni wameingia, nimechukua pikipiki ili hao wageni niwaone. Bwana Yesu asifiwe. Kusema ukweli, sisi tunataka kutoka hii ng'ambo nyingine tuingie huku, kisha tukishatoka tupate kitu inaitwa cover. Sijui hiyo cover tupate kitu inaitwa cover ili tusajiliwe vizuri na tuwe watoto wa Yesu ambao tutatarajia kuenda mbinguni, siku hanyahanya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndo lilikuwa ombi langu la hili kanisa tuweze kulilea vizuri kwa sababu ya kumjua Mungu na kufanya yale matakwa ya Mungu ambavyo yanatakikana, si kuhanyahanya na kuhangaika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri wageni mmesikia ombi langu, nafikiri mmelipokea. Mkitoka hapa mfanye kazi nalo, mjue kule kuna kanisa linataka kuingia hapa kwa Jumamosi, na tuzidi kufundishwa. Huyu mwalimu huwa anamshika jioni ya Jumapili, lakini saa hii basi atatupangia vizuri ili tujue ule ukweli wa Mungu venye unasema.
Amina.
Hayo ndiyo maneno nilikuwa nawatakia nyinyi wageni. Karibuni sana Bamba. Hapa ni Bamba na hili kanisa nafikiri kuanzia leo itakuwa linapiga hatua za Jumamosi.
Pengine nimuulize tu swali mchungaji.
Niulize.
Chief.
Naam. Hiyo ya chifu hata sitaki kuitumia. Hapa ni ambapo nimesimama niko kwa serikali ya Yesu.
Amen.
Mchungaji Constance.
Kule ulipobatizwa ukaitwa Umi.
Na Constance. Alikuwa Muislamu.
Nimeanzia huko.
Oh.
Kule ulikobatizwa ukaitwa Umi. Uliwahi kusoma Korani ukapata pia Sabato iko huko?
Mimi mwanzo sikubatizwa. Wazazi wangu nilipozaliwa walikuwa tayari ni Waislamu. Sasa waliponizaa wakasema huyu mtoto ni Umi.
Lakini Korani
Nikasoma pia, sikusoma sana vile, lakini nilisoma soma hiyo Korani. Lakini baada ya kuolewa nikatoka huko nikaingia huku hii ng'ambo nyingine.
Ukatoka huko. Haya. Alafu sasa unataka tena kutoka.
Nataka kutoka.
Maana umeona kitu kingine, maana unataka kwenda mbinguni.
Nataka kwenda mbinguni. Eh,
Wacha tukuanzie huko ulikoanza, ndio uwe na uhakika ya kwamba mahali unapotaka kuenda
haya.
Ndio salama.
si mahali pa mchezo mchezo.
Amina.
Umefika